Hey, mambo vipi?
Poa.
Mambo yakoje?
Yako sawa.
Uko poa?
Ndio.
Ya, nakuona umepambwa, umependeza sana. Unaweza ukatuambia unaitwa nani na leo kuna kitu gani kinatokea kwako?
Naitwa Jacqueline Omar. Na leo ni siku yangu ya harusi.
Nataka kujua wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 19.
Miaka 19. Ah, okay. Wanatuambia kwamba kuna sherehe tatu, ikiwa kuna sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kuoa au kuolewa ikiwa ni siku yako ya leo, na pia kuna sherehe ya kufa. Na katika hizo sherehe tatu leo umetimiza sherehe yako ya pili. Unaweza ukatuambia kwamba unajisikiaje kuhusiana na sherehe ya leo?
Najisikia furaha sana.
Furaha sana.
Ndio.
Mbona sauti yako haifanani furaha? Ninavyoona sauti yako hailingani na furaha ya leo. Hivi unaweza kutuambia kwamba mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Faraja Haruna Frank.
Oh, Faraja. Da, ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Faraja?
Ni kijana mcheshi, ucheshi wake, ukarimu, upole.
Eh bwana, hizo zote sifa ni za kwake.
Ndio.
Aseme ningepewaga sifa kama hizo sijui kama siku hiyo nitazikwa yani. Da. Hivi unaweza ukatuambia kwamba kuna madada ambao wanakuwa wafungi ndoa hapa. Unakuta mtu anachukua ujauzito anaenda anaolewa, kuna mtu mwingine labda, yani unakuta kwamba kuna vitu vingi vinatokea sana kwa wanawake. Unakuta kwamba mwanamke anashindwa kufanya nini, kufika hatua kama hii ambayo umefika wewe leo. Unaweza ukatoa wito gani kwa wale madada wote ambao wanashindwa kufunga ndoa, wanakuwa wako tu hivyo, unakutana mtu anaolewa na ujauzito nini, unaweza ukatoa wito gani kwa watu?
Mimi naweza tu nikawaombea Mungu awasaidie na watulie tu, wavute subira, na wakivumilia na kutulia kwao, Mungu atawajalia tu, wataifikia siku ya leo kama nilivyofikia mimi.
Okay. Hivi Faraja ana muda gani mkiwa katika mahusiano ya kufikia mpaka hatua leo? Unajua kwamba alifika kwako labda mkaongea, yani muda gani ambao mlikaa, yani muda gani?
Tulikaa muda wa mwaka mzima kwa sasa.
Mwaka mmoja. Eh bwana. Hivi alipokuwa anakuja hapa nyumbani ulikuwa unampokeaje wewe kama wewe? Akija hapa kuongea mnaongea, ulikuwa unampokeaje wewe kama wewe?
Nilikuwa nampokea tu kama mchumba.
Hivi mama alikuwa mfukuzi? Eti bwana wewe toka nini na nini bwana, sitaki uje nani mtoto wangu hivi na hivi, utamharibia shule hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Hamna.
Alikuwa anampokea fresh tu.
Ndio.
Alikuwa anakaa ndani au nje?
Alikuwa anakaa ndani.
Oh, hapa nilipokaa ndo alipokuwa anakaa.
Ndio.
Kwa hivi familia nzima inajisikiaje? Kwa sababu unajua bwana, maandalizi kama haya si rahisi sana. Yanakuwa ni maandalizi ambayo yanachukua muda sana. Hivi familia nzima inaongeaje kuhusiana na siku ya leo?
Inajisikia furaha.
Sana.
Ndio.
Na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 23.
23. Hivi mlipokaa na Faraja mkaplani tarehe 23 mfunge ndoa, siku zikaja zinasogea, wewe kama wewe mpaka ikaja akafika leo, ulijisikiaje? Nani yani katika hayo maandalizi ya siku hizo zote ambazo labda ilikuwa bado unasubiri tu tarehe 23, 23, 23, wewe ulikuwa unajisikiaje? Alafu leo pia unajisikiaje kuhusiana na siku ya leo?
Leo najisikia furaha na nilikuwa na matarajio tu ya kuwa siku ya leo inaweza ikafikia. Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia.
Okay. Wewe kama wewe ni wa familia gani?
Mimi ni Mbembe, familia ya Bashindenjwa.
Mume wako?
Mume wangu ni Mbungwe, familia ya Bashia Ongo.
Oho, nyote Wabembe.
Ndio.
Okay. Nimeona kuna dada amependeza pale. Yeye ndo nani kwako?
Yeye ni Mshenga.
Yeye ndo mshenga wako. Dada, habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Uko poa.
Naona umependeza sana.
Asante.
Okay. Unaweza ukatuambia unaitwa nani dada yangu, na leo nimeona umependeza sana. Ukatuambia pia na wewe kuhusiana na story, short story kuhusiana na siku ya leo.
Kwa majina naitwa Lize Ojoele au Mama Nandale. Leo ni siku ya furaha ya ndoa ya kaka Franki na dada Jacqueline.
Okay.
Okay, nimeona mmependeza sana nikiangalia bibi harusi pamoja na wewe ambao utakuwa wamesema kwamba wewe ni mshenga na natumaini kwamba utakuwa nyuma, si ndio hivyo eh? Wewe ndio ule unakaa nyuma yake. Na wewe ulifungaga ndoa au unakaa tu?
Na mimi niliunga ndoa.
Ulifunga ndoa na wewe. Okay. Unaweza ukatuambia nini? Yaani si unajua bana ndo dada yake anaingia kwenye ndoa. Unaweza ukamshauri nini? Kwa sababu umekaa naye muda mrefu, ndo kwa maana pia umekaa nyuma yake leo. Unaweza ukatuambia nini, umemshauri nini kipindi chote hichi mlikuwa mnakaa naye? Ulimshauri kitu gani ambacho tunatumaini kwamba hata dada yake akiolewa kesho kesho kutwa dada yake mpaka watazeeka wakiwa pamoja na mume wako. Ulimshauri kitu gani?
Dada Jacqueline nilimshauri katika ndoa kuna mambo mengi, kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Tena nikamshauri awe mvumilivu katika ndoa, maana ndoa bila uvumilivu hayawezi. Tena dada Jacqueline nimemshauri awe mtulivu mbele ya mume wake, awe mwenye hekima na awe na adabu.
Eh bwana, natumaini kwamba ni mambo mengi sana ambayo umeongea. Unaweza ukatoa wito gani kwa watu wote wanaotutazama saa hizi kulingana na wewe kama wewe, kwa sababu naona bibi harusi hatuwezi tukamsemesha sana. Si unajua bwana eh? Ana mambo mengi sana hapo anafikiria kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo ngoja niongee na wewe basi. Unaweza ukatoa wito gani kwa watu wote wanaotuona kulingana na siku ya leo?
Cha kwanza niseme ya kwamba kwa watu wengine niwaombe sana tushikamane wote kwa pamoja kwa kusherehekea sherehe hii, kuanzia katika upande wa familia ya kike, ya kiume, sisi wote tuungane katika kusherehekea sherehe hii. Asante.
Okay, nashukuru sana kwa muda wenu.